Oya, ni aje? Sasa sikia. Ngoja vizuri. Hapa nilipo ninaelekea kuswim. I'm very happy to go and swim in the night kwa sababu swimming langu lina produce hot water. Kwa najisikia vizuri kwa sababu lina hot water. And the most important na kitu cha muhimu, ngoja niongee Kiswahili, achana na mambo ya Kiingereza. Kitu cha muhimu ambacho kinanifanya nifurahie ni ile vision niliyokuwa nayo. Yani what I wanted in this place, kuweka swimming na hatimaye nikaitengeneza. Kipindi ambacho mtu hawezi kudhani kama swimming inaweza kukaa vizuri na pakapendeza, lakini mimi nililiona likiwa kichwani. Sasa ngoja nikuonyeshe sasa jinsi swimming linavyoonekana. Pale ndipo swimming ilipo na ninakwenda kuogelea sasa hivi. Lakini before halikuwa hivi, na hili eneo lilikuwa halionekani hivi, lilikuwa haliko hivi. Sasa hivi ukiangalia town kabisa, yani mambele Oviedo kwa mbele, yani Oviedo kwa mbele. Sasa hebu angalia video hii inayoonyesha before, siku ambayo excavator inachimba pale, angalia ilivyokuwa inachimba. Uchimbaji wa swimming, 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 swimming yo, swing mama yo, swimming mama yo, swimming mama yo, swimming mama yo. Sehemu ya kuogelea. Mambo ya kuogelea, mambo ya kuogelea, wale wapenzi wa kuogelea. Sasa yote hayo ni kwa sababu ya vision. Ukishakuwa na kitu ambacho unakiamini ndani yako, acha kupokea ushauri. Ndio maana mimi kila siku nawaambia watu, acha kushauri, unaharibu. Unaharibu kwa sababu hujui. Wewe unaweza ukawa unashauri, oya blaza, hapo tufanye hivi. Ufanye hivi na nani? Wewe ukitaka kufanya kafanye, lakini acha kushauri. Na hiyo ni matokeo ya kujiamini na vision ulionayo. Nasema hivi kwa sababu kuna mtu mmoja ana vision lakini hajiamini, haoni, hajioni kama yeye ndo anaweza akaachieve hicho kitu. My friend, hicho unachokiwaza sio cha kipumbavu. Hicho unachokiwaza Mungu amekupa wewe ili ukitimize na uweze kufurahia. Unajua kuna watu wanafurahia Oviedo, ni vielele vyao kiukweli. Mimi sijawatuma wafurahie, mimi ndo na enjoy. Na ninapoposti mtandaoni, siposti kwa ajili yao, na posti kuweka kumbukumbu, kwa sababu kuna siku za mbeleni. Maisha ni zawadi, leo nipo, kesho sipo. Atakuja kutokea mtoto mmoja ambaye atajifunza kupitia Instagram yangu, atajiamini, ataona inawezekana na yeye atafanya na mambo yatakuja. Sasa hapa nilikuwa nazungumzia kwamba nitakuja kuogelea. Sasa nataka nikuonyeshe namna ninavyoogelea na namna ambavyo nafurahia. Furaha yangu changanya na furaha yako, tuwe inspired. Furaha yangu changanya na makasiriko yako unayokasirika, pambana na hali yako, lakini mwisho wa siku kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Naenda kufuata nani? Naenda kufuata nini unajua? Naenda kufuata stendi ili ninapo nani wewe unaona, naenda kuchukua stand ya simu ili uone jinsi ambavyo na enjoy. Na enjoy. Stand ya simu iko wapi? Stand ya simu. Unajua nilikuwa narekodia asubuhi leo, content yangu ya asubuhi ilikuwa hapa. Yes, hii hapa. Huyu ndo anayenirekodi leo. Leo mafundi wako kazini, kwa hiyo siwezi kuwatoa kazini wakaja kuanza kunirekodi. Hizi ni starehe zangu, acha nipambane nazo. Let me put the pump on. Niwashe pump. Maji yanafanya mzunguko. Kwa hiyo je, uko tayari kuogelea? Mimi nakuonyesha. Je, unataka kuogelea? Je, niko tayari kuogelea? Kwa hiyo hapa ninaweka kitu, nina seti kamera na ninakwenda kuogelea huku nimefungulia mziki. Je, uko tayari kwa ajili ya kuja kuogelea? Je, kuogelea? Je, uko tayari kwa ajili ya kuja kuogelea? Je, uko tayari kuogelea?
Uko tayari kuogelea? Je, enjoy na mimi. Ndo naingia kuogelea sasa.
Umepitia magumu, umekosa msaada,
Sada.
bahari na milima vimesonga, huoni njia.
Je, uko tayari kuja kuogelea? Niko tayari. Woo!
Mkumbuke yupo Mungu alitenda tangu zama, ni Waisraeli walipokata tamaa, yeye akafanya njia.
Woo!
Akikubeba mkononi, hautachoka tena, si kiu wala njaa utapata ukiwa nawe, na mashaka yako yote yatageuka raha.
Hot water.
Mtwike yote uonayo ni magumu, mwache afanye njia.
Njia. Ratisha yu tayari
Kuondoa vikwazo, uweze vuka ukimpokea moyoni mwako. Fanya njia
ndikana
paliposhindikana, ngome imara na ngumu huzisambaratisha,
bonde tisha yu tayari
kuondoa vikwazo, uweze vuka ukimpokea moyoni mwako.
moyoni yu
Tayari kuondoa vikwazo, uweze
Oya, sikia, amini ndoto zako, go big and go bold, usiogope. Ndoto zako ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mtu.